Hili sitaki kulizungumzia hapa kwa sababu sisi tuna mpango wetu ndani, tunaendelea na muda si mrefu inshallah mtasikika, kwa sababu hatuwezi kukurupuka tu. Yule mchezaji alikuwa anacheza Zanzibar, lakini baadaye akahamia upande wa pili, na of course upande wa pili kuna shirikisho la mpira miguu vile vile, na tunaheshimu wenzetu na wanavyojitahidi kadiri waweza kulishughulikia hili swala, lakini sisi kama shirikisho tuna upande wetu pia. Kwa kwenye hili sitaweza kuzungumzia sana kwa sababu tupo tunalifuatilia kwa kina, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tunaenda nalo.
Unamaanisha kukaa chini na Yanga, President?
Nakwambia hivi, sisi kama shirikisho ndio swali lako lilipoelekeza, tunajua namna gani tutafanya Yanga kama ukana Yanga kama ukana ZFF na wote wengineo ambao wanashirika na swala hili, tukuone tuta overcome this.
Lakini mpaka sasa wewe kama binafsi, kama rais, umeshazungumza na Fei?
Of course nitazungumza naye, na ndio maana nimekwambia ili swala sitaki kulizungumzia sasa hivi hapa, na nakuomba kwenye upande huo, mimi kama kiongozi nimekwambia nina namna yangu ya kuzungumzia hili swala, kwa siwezi kulizungumzia kwenye chombo sasa hivi.
Watu wana hofu kutokana na posti ya Fei ambao ameiandika leo, ni kama swala linazidi kuwa moto, mnasema mtalishughulikia, inawezekana ikawa tayari mambo yameshaharibika.
Hapana kitu kama hicho. Unajua sometimes kuna vitu unataka utumie hekima, kuna vitu unataka utumie busara, na kuna vitu unataka utumie taratibu. Yule mchezaji ni mchezaji mkubwa kwa sasa hivi, na ni mchezaji ambaye ana wasimamizi wake, na ni mchezaji ambaye kila kitu cha uongozi kime katika taratibu wake. Sisi kama shirikisho la mpira miguu alipokuwepo huku tulikuwa tunadili naye katika utaratibu huo mzuri, na wenzetu madamu huku tayari wameenda naye, sisi tumeona kama kuna mwelekeo kidogo huko tofauti, na maana nikakwambia tumekaa sasa hivi na tumeona kufanya nini cha kuliingilia swala lake na kuliweka sawa.
Ni kama Fei hatendewi haki.